Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakayolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi. Yaani mnaweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi? Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu wanoka nyuma huku. Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mama yake. Yaani utakavyotaka ndo nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina ranki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu hajaqualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo. Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna makato mengi hapa ambayo kimsingi hayaangalii hata afya ya bondia baada ya kupata athari ulingoni. Kuna boxer aliumwa, watu wakawa wanachangishana kwenye magrupu, hela zilikuwa hazitoki. Lakini alipokufa ilipatikana karibia milioni 3. Kitu ambacho kimsingi ilipaswa kuwe na mfuko wa hizo senti zinazochukuliwa za mabondia baadaye zikawa zinawezesha wakitokea kwenye matatizo kama hivyo. Kwa hiyo wanachukua hela nyingi sana, wanakandamiza watu, lakini ufanyaji wao wa kazi hauendani na sifa waliokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, fight nyingi zinazokuja mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Shida moja iliyopo ni kwamba maboksa wana hofu ya kusema, na ni kwa sababu hii tumekosa elimu ya kutosha. Kwa hiyo hatuamini hata kwenye kutetea haki zetu. Umeelewa? Kimsingi wanaweza kusema hivyo, lakini nyuma hapo maisha ya maboksa ni mabaya, asikwambie mtu. Mimi nimeposti siku ile, nimeandika yale maneno, baadaye karibia nusu ya maboksa wa Dar es Salaam wengi walikuwa wananipongeza kwa kuwa nimewasemea. Lakini wakifuatwa wao hawasemi. Ni kwa sababu gani? Sio sawa. Sasa kama Mungu ametupa nafasi ya kusema, tuwasemee wengine, kwa sababu ukifa sio watu wote wanakuongelea vibaya. Kuna mtu tu wewe ataswali Ijumaa siku moja akuombe Mungu kwa kuwa uliwahi kuwa mkombozi wake. Yeah. Chochote kinaanzia na wewe mwenyewe, unataka nini? Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja, mwalimu wetu mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Mimi nimechagua njia hii kwa sababu nataka kuwa mbali zaidi. Nimeshafanya hivyo na najua manufaa yako wapi. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka vile vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama Kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.